Kama wewe ni mwanafunzi unasoma masomo ya sayansi, ukienda form 5 na form 6 kusoma masomo ya sayansi ukafaulu kati ya wanafunzi bora 600 700 hapa nchini, tukikuweka kwenye ranki mwanafunzi wa kwanza mpaka 640 mpaka 700, wanafunzi hao wakiamua kusoma vyuo vya ndani Tanzania kwenye nyanja za sayansi, uhandisi, elimu tiba, ICT ya TEHAMA au hisabati, wanafunzi hao watasomeshwa kwa 100% na serikali. Sio mikopo, sio mikopo. Serikali itakulipia gharama zote za kujikimu, za chakula, za mabweni, vifaa vya elimu mpaka umalize kusoma, ili mradi uendelee kufanya vizuri wakati ukiwa katika vyuo ambavyo unavisoma.
Kwa niaba ya NMB napenda kutoa shukrani za dhati kwa kupewa nafasi hii, lakini benki ya NMB kwa kutambua umuhimu wa ubunifu imeungana nanyi katika wiki hii, na kwa kuwa elimu ndio inachochea ubunifu, na sisi kama benki ya NMB pamoja na ufadhili tunatoa platform maalum kama benki kuwakaribisha vijana kuja kufanya ubunifu, kufanya majaribio ya kiubunifu, na miradi ile tunaifadhili na inasaidia kuleta chachu ya maendeleo ya ubunifu Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi hii tuliyopewa, tuwakaribishe vijana ambao wana bunifu mbalimbali waje kufanya majaribio yao pale benki ya NMB. Tunayo platform nzuri inaitwa NMB Sandbox ambayo inatoa nafasi ya ubunifu. Nasi tuko tayari kushirikiana nanyi kama wizara kuendelea kuhakikisha kwamba ubunifu unaotolewa, unaofanyika katika nchi yetu unaleta chachu ya maendeleo ya kiuchumi.
Tumefungua rasmi na tumemwona Mheshimiwa Waziri amesisitiza umuhimu sana wa wananchi kushiriki kwenye haya maonyesho. Na mimi wito wangu mkubwa ni kwa wananchi wa mkoa wa Tanga. Hii ni fursa, naomba muitumie. Mmeona watoto ni wengi wa shule ya msingi, sekondari, ni wasaa wao wa kuja kujifunza. Mtaona leo kwamba ni kitu kidogo, lakini hao watoto itawasaidia sana kuwa motivate kuona umuhimu wa kufanya vizuri kwenye masomo yao ili waje kujiunga na hivi vyuo vikuu ambavyo viko hapa vinafundisha mambo au vinaonyesha mambo mbalimbali ambayo wanafanya kama vyuo.
Tumekuja na mradi ambao kwa utafiti wa wanafunzi na walimu unaelezea namna au unaonesha namna ambavyo unaweza kutunza nafaka zisishambuliwe na wadudu. Lakini pia tuna mradi ambao unahusu namna ya kuweza kuhifadhi maji kwenye matanki. Maji yanapohifadhiwa, tumekuwa na miundombinu mingine ambayo inakuwa na shida, ikiwemo miundombinu ambayo ni ya umeme, unafanya kwamba inaharibika, kwa mfano maji yanapokuwa hayapo kwenye matanki.